Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Karibu katika chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media ama U Media kwa kifupi. Uko nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikiendelea kukushukuru sana kwa wewe mtazamaji na mfuatiliaji uliye subscribe, lakini ni vyema na haki kwa wewe mtazamaji na mfuatiliaji ambaye ndiyo kwanza unapitia ama unaingia katika chaneli yetu ya U Media ama Upashanaji Media, ni vyema na haki ukisubscribe ili uweze kupata habari kwa wakati. Lakini vile vile nikukaribishe, unaweza uka like, ukapita tu ukachungulia, ukaangalia, ukatazama nini kilichojiri ndani ya U Media ama Upashanaji Media na ukapita, yani ukalike. Lakini itakuwa ni vema kabisa endapo utaweza kushare habari hii na jirani yako na ndugu jamaa ama marafiki, kwa kushare katika magrupu mengine ya mitandao ya kijamii ili kuweza kuwashirikisha na wengine kuweza kupitia, kufahamu, kutazama ama kufuatilia habari hii, lakini vile vile na chaneli yetu hii. Unakuwa ni ushirikishwaji wa utume, utakuwa umefanya utume kabisa kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile saluti sana kwa kukomenti habari hii, tukaweza kujadiliana, ukajadili ili tuweze kufikia mwafaka ama kueleweshana. Mimi na wewe, pengine kuna jambo wewe unalijua, unalifahamu zaidi, ama pengine mimi nalijua, basi tunaweza kushirikishana. Karibu sana, na leo ninakuletea kitu ambacho ulikuwa ukifahamu, labda pengine tunaweza kufahamu zaidi kwamba chuo kikuu cha kanisa Katoliki ambacho kipo jimbo kuu Katoliki la Mbeya cha CUoM ambacho kimepandishwa hadhi na TCU, basi kumbe kina wanafunzi zaidi ya 10,000. Si haba, si kidogo, sio mchezo. Kwa namna gani basi, ungana nami ili uweze kufahamu zaidi, ambapo makamu mkuu wa chuo cha CUoM Profesa Romuald Haule anatudadavulia kuhusiana na hilo. Karibu, ambatana nami hadi pale tutakapokwenda kuhitimisha.
Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa, Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, Mheshimiwa na Mhashamu Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu wa Mbeya, Mheshimiwa Spika wa Jamhuri la Muungano wa Tanzania, mbunge wetu wa jimbo la Mbeya na rais wa mabunge duniani, wahashamu maaskofu, wageni waalikwa, wanachuo wote, mabibi na mabwana, salamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. CUoM oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nitumie fursa hii kwa niaba ya uongozi wa CUoM kukukaribisha wewe kwa neno la shukrani kabisa. Asante sana kwa kuja. Tumpigie makofi mgeni wetu rasmi. Baada ya kusema hilo, niwakaribishe wageni wetu wote, Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, spika wetu, hata kama ni mbunge wetu hapa, lakini tunakukaribisha kwenye hiki chuo chako. Karibu sana. Mkuu wa mkoa, maaskofu wetu, Na wageni wote wote, karibuni sana kwenye tukio letu la uzinduzi wa Chuo Kikuu Katoliki Mbeya. Baada ya kupata taarifa rasmi ya kupandishwa hadhi chuo chetu toka tarehe 1 Januari 2024 kuwa sasa koleji yetu CUoM inapandishwa hadhi kuwa chuo kikuu kamili kwa jina la Chuo Kikuu Katoliki Mbeya, Catholic University of Mbeya. Basi wamiliki wa chuo pamoja na uongozi wa chuo waliona ni vema tuteue siku ya leo tufanye uzinduzi rasmi wa chuo chetu, na ndiyo kwa maana tupo hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni jumuiya ya Chuo Kikuu Katoliki Mbeya chenye wanafunzi 10,167 ambao wanasoma katika fani mbalimbali, na tukiwa na wahadhiri wa kutosha na maeneo pia ya kutosha, pamoja na sehemu mbili ambazo umeziona Mheshimiwa mgeni rasmi, tunayo pia maeneo mawili zaidi, njia ya kuelekea Chunya tuna ekari 12, hapo Nzovwe tuna ekari 148. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi langu lilikuwa neno la ukaribisho. Tunaukaribisha wewe, tunawakaribisha nyote. Sisi wanajumuiya ya CUoM tumefurahi mno leo kwa tukio hili na tunaendelea kupata pia baraka ya mvua. Karibuni sana nyote, na kwa niaba ya wenzangu niwatakieni wote kufurahi na sherehe njema. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Karibuni.
Barabara kabisa, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya U Media ama Upashanaji Media. Kumbuka ulikuwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Saluti sana kwa kuendelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Mimi sina la ziada. Umesikia mwenyewe yale ambayo umeyajua, ambayo ulikuwa uyajui, umeyafahamu yale ambayo ulikuwa huyafahamu. Kweli, hadi wakati mwingine.